Safi kabisa.
Naona mapema kabisa.
Mimi niseme mechi ya leo itakuwa kama mchekea. Mchekea tunasema sisi wanadamu kama mchekea. Anunula anula agimba lolo. Safuna choni.
Mcheke anatokea wapi tena?
Mchekea. Si kama yani kama unavuna mdodo na wale wali ukienda nyumbani kwako unavuna, unajisevia, unaweka ndani. Ndio kama mechi ya leo haina buge.
Ina maana wataenda kusimama wenzenu? Wanaenda kusimama mpaka wewe mchekea.
Sasa ana uwezo gani kucheza na mimi?
Si umeona kikosi kile?
Ana kikosi gani? Kipi?
Kuna mkwala pale striker left.
Mkwala, msasema mkwala hamna kitu chochote, na kawaida tu. Yaani si kazi yetu sisi kenda pale tunavuna matunda tunaweka, tunatoa, tunaweka vizuri. Ni kawaida tu kwetu sisi. Wewe mgeni wa Yanga.
Na wao wanasema hamna kikosi.
Afrika mzima unajua Yanga Dar es Salaam Africans iko vipi kwenye kiwango kipi?
Wamesema wachezaji wazee.
Nini?
Wachezaji wazee.
Nani mzee? Mtajie mzee yupi?
Wamesema Chama Pacome wote wazee.
Chama?
Na Pacome wote wazee.
Kwa baki?
Wao wamechagua hao.
Kusikia kwamba sehemu aina yote kwenye sherehe au takribani kwenye ambapo kwenye mazungumzo anakosekana mzee.
Wazee wanakuwepo.
Kwa hao wazee wana.
Sasa wao wamechagua hao.
Mzamili sio wazee. Wale kina Shabalala, kina nani Pacome ana ujana gani?
Wanasema vijana wanakimbia sana.
Alifanya nini yule? Mna wale ni wazee, yani ndo hakuna sehemu aina yote isiyokuwa mzee na kijana. Mzee hawezi kukaa kwenye baraza la kuongea bila kijana hawezi kukaa baraza bila kuongea bila kuwa mzee. Kwa wale harusi wanafanya hivi na vile.
Kwa mzee mpaka harusu.
Wote mzee wote.
Mzee wote wale wazee wale unaona wale.
Kijana nani sasa? Shabalala mzee, Kapombe mzee, si nani Chamaloni mzee, si nani Yasini mzee.
Chemalona anasema ana 29. Ana miaka 29.
Ya kufoji.
Ya kupoje?
Kuna miaka ambayo unafoji unasema kwamba inajitengenezea miaka 29. Kuna mtu ambaye hajajitengenezea miaka 29.
Sasa kuna wale makinda wameingia dirisha hili kubwa.
Sawa, nikuuliza swali moja. Unaona miji hizo? Wewe katika fikra zako unajua mimi na miaka mingapi?
Siwezi nikajua.
Tafsiri tu na miaka mingapi? Tafsiri tu.
Kwa haraka haraka hapo una 35.
35. 35. Mimi nimezaliwa mwaka 1981, nimeweka 43.
Kwa miaka 43.
43. Mdogo wangu wa pili mwaka 83.
Kwa unaweza ukafoji.
Anaweza kafoji kutokana na ujana. Umeona ujana kabisa unanihusu. Bado mtoto Samboi.
Sasa umewatazama watani siku ya Simba Day, ukatazama kikosi chako kuelekea mchezo wa leo, pengine unaonaje?
Mimi niseme kwamba niliangalia mechi yao waliocheza baina na wale ambaye Piala, na nikaangalia mchezo wetu sisi, kwa sababu mchezo sisi tumeanzia miaka mingi tupo, tukaongeza tu wachezaji. Kwa mimi niseme kwamba Simba kwamba mechi waliocheza juzi ile tamasha kwamba wasijipe wasiwasi, wasijipe kwamba contract kwamba wanaenda kucheza Dar es Salaam Africans. Yanga ni klabu kubwa, Dar es Salaam Africans ni timu kubwa. Kwa hiyo niwaambie kwamba waje tu wacheze wanavyohitaji wao, kwamba sio kucheza kwamba kumfunga Yanga. Hiyo mbinu hawana na wasahau. Na niwaambie kwamba Yanga hapana mzee. Yanga mazoezi wanafanya wao na coach wa viungo, hakuna Afrika hii mzima ambao wanafikia viwango coach yote ambao wanafanya mazoezi ya viungo. Na inategemea kwamba contract ya mechi ya ufundi ambao benchi la Simba Sports Club AK Makolo kwamba wanajua wafanya vipi. Simba Sports AK Makolo kwamba hawana uwezo ambao wa kuhitimisha ambao mazoezi ambao wanafanya Dar es Salaam Africans. Sisi Yanga tuna nia, sisi Yanga tuna mbinu. Kwa hiyo sisi niseme kwamba wale ni watoto. Mtoto huwezi kumfikia baba yako hata kitu kidogo. Baba yako akizungumza jambo aina lolote unasikia umsikie. Kwa hiyo yeye muache atapetape, muache aongee. Tukutane saa 1 usiku na simpompiga sisi na goli 3-4. Kata masikio na shingo yote toa weka pembeni.
Kwa hiyo unataka kusema kazi ya mwanaume usipe mvulana.
Nikasema kama ulivyosema, kazi ya mwanamume ni supu ya mvulana.
Kocha wao umemsikia, lakini kocha wao
Ya mwanamke nani? Siku zote nikwambie kitu kimoja. Coach ana asilimia 50 kwa 50 pasenti zote. Hawezi akazungumza kwamba akaisifia timu yake, lazima asifie kote ili aweke program nzuri na mola mzuri. Anaongea zaidi ni msemaji na mashabiki wote. Kwa hiyo niseme kwamba Simba njoo jichanganye, njoo jichanganye kutie sisi na goli 5 au 8.
kasema mjaona mwafahamu. Kwa hiyo kuna uwezekano yeye akawa vizuri zaidi kwa sababu mjawatazama.
Kumtazama sisi walicheza wapi?
Walijificha huko Misri.
Sio wamecheza juzi hapo. Tumatizama tukaona hana lolote. Tumatizama tukaona hamna chochote, yaani wanarukaruka kama barafu tu.
Kama walivyoona wao kwenu.
Sisi hatujaruka. Tumekutega.
Unafanya mtego.
Sasa wewe nikuulize swali moja. Una Diarra, una Yokwasi, una Kibabage, una Dickson Job, una Baka, una Ucho namba 6, una nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, una nani, una Duke Abuya, una mtu anaitwa si mwingine
Baleke. Dube.
Dube, Maxi Mpia Nzengeli, mtoto wa mfalme.
Lakini
Una mtu anaitwa Mzize Clement Sanga. Wewe unatokaje katika duru ile la Yanga? Hivi unatokaje Yanga hii? Kapigwa, amepigwa Kaizer Chiefs nyumbani kwake tu. Kwanza takiwa tuheshimu tu jamani.
Kaizer Chiefs wanasema alikuwa na watoto wengi akashindwa kufurukuta.
Anakuambia nani? Wote sasa wameingia sababu wote. Wameingia wote.
Wote sababu mkiwa mshawaonea.
Hatujaonea, hawana uwezo kuifunga Yanga.
Umemsikia Mwijaku?
Na anasemaje?
Mwijaku kasema kama Yanga kimfunga Simba leo, basi akachukuliwa mke wake akabidhiwa Alikamwe.
Soma la kwanza alisema atakunya kuanzia Mwenge mpaka anapoelekea nyumbani. Ndio kaida yake, tukamwachia tu.
Hakutekeleza. Sasa ikitokea mtaenda kumchukua mke wake ulimpe Alikamwe?
Mimi nitakuwa mke wangu mimi, baada ya Alikamwe mimi nitakuwa mke wake mimi Maki Yanga. Ndio mke wangu mimi yule pale mtoto.
Utamchukua.
Namchukua mimi Mwijaku. Bwana Mwijaku, baada ya Alikamwe akae pembeni. Mimi Maki Yanga nitaenda kumchukua mke wake, mimi nitakuwa mke wake mimi.
Sasa kuna mchezo unaendelea mdau kati ya Azam na Coastal Union. Endapo utapita, wewe ungependa ukutane na nani?
Sasa mimi nauzana nani? Timu yoyote wewe weka tu pale.
Coastal kutoaga jasho na wataka pia.
Jasho hiyo.
Mkataka mchukue na mchezaji wao akaenda Azam.
Kawaida tu. Sasa natoa jasho lakini kilichofuata ni si dakika 90 tukaenda kwenye matuta. Nani alofanikiwa? Si Yanga. Kawaida tu.
Matuta yakawa yana mwenyewe.
Wewe mweke Azamu, mweke nani Coast. Yoyote pa apite. Mimi namtaka yote, mimi namtaka Azamu apite kwa sababu Azamu ana jeuri ya kusema kasajili.
Yeyote aje. Lakini simeona vyuma vile vya Azamu.
Vyuma gani? Hakuna vyuma, vyuma vya gerezani kugogolea kule Sido.
Vya Azamu simeviona.
Aje tu.
Wewe simeona ulikuwa kambini Misri nani Morocco kule.
Mbona kameka unaweza kukaa kambini kama ndugu yako.
Wakaenda kumtandika Rayon Sport.
Amekaa kambini mwaka juzi, matokeo yake haja kupiga goli 5.
Basi nashukuru tukutane baada ya dakika 90 majira ya saa 3. Mtanango utakuwa umeisha.
Toto mdogo yake mina epionyo. Toto mdogo yake mina epionyo. Ile michezo anaoicheza Simba Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Njoo nikutie goli 7.